Mariamu, unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa sababu haiwezekani sisi tumekaa kwenye kikao tunazungumza masuala ya mazishi, wewe unakuja unasema kwamba eti Madina asizikwe. Ulikuwa na maana gani? Hem, niambie nijue, maana umenivuruga sana akili yangu ujue.
Mjomba, mimi sitaki Madina azikwe. Maana kifo chake kinatatanisha. Mimi nahisi kabisa mdogo wangu hajafa kihalali. Mimi sitaki Madina azikwe. Yaani hapa mimi nahisi kabisa kuna mkono wa mtu. Maana naona yani mambo ya ajabu ajabu, yani sielewi kwa kweli. Eh? Alafu nyinyi wote mnang'ang'ania Madina azikwe. Kwani shida nini mjomba? Mimi sitaki Madina azikwe. Hapa cha muhimu tukae tujue tunafanyaje. Lakini swala kuzikwa Madina hapana. Hilo swala mimi siliafiki.
Mariamu, unajua kabisa fika mimi ndo mjomba wenu ambaye nilobaki. Hem, naomba niambie ukweli. Kwa maana ukiniambia ukweli mimi nitajua nini kizuri na nikifanye kwa wakati gani. Na sitaweza kuambia hata wale wengine, kwa maana langu na lako litakuwa moja, tumeungana kwa ajili ya kumaliza swala hili kwa amani kabisa. Kwa hiyo mjomba wangu, wewe unajua mjomba mwenyewe nimebaki peke yangu. Hem, naomba niambie vya ndani kabisa nini, ili nijue na mimi nijue tunatatuaje hili tatizo kwa pamoja. Kwa sababu haiwezekani wewe ukajisikia vibaya hivyo afu kumbe una siri nzito mimi sijui. Niambie mjomba.
Mjomba, mimi kuna mtu kaniambia.
Mjomba, kuna tatizo gani? Mbona unaambia kitu chenyewe? Nini shida? Mjomba, niambie basi, mbona umeishia kati?
Shogangu, hivi umesikia Mariamu anasema kwamba Madina asizikwe?
Hizo taarifa nani kakwambia?
Wewe, nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe, nimekaa pale nimewasikia wanazozana pale, anasema Madina asizikwe. Wasi akatusikia.
Shoga yangu, mimi kinachofuata hapa msibani naondoka. Maana hizi hekaheka za mauzauza mimi hata siziwezi. Msiba gani huu?
Wewe sio unaonekaje wakati msiba hujaisha?
Ah, naona mmetoka kule, mmeamua kuja huku kwenye vichaka, mmekuja kupiga umbea, si ndio? Mmekuja kuandika magazeti ili mkatutangaze mtaani. Kilichowafanya mchomoke kule msibani mje huku kwenye vichaka, huku kwenye mapori ya ni kitu gani? Wewe Komwe, huku mmefuata nini huku? Nisikilizeni nyie. Itikeli za kuja kwenye vichaka sisi hatumaindi. Haswa mimi sifagilii kabisa, ni uwaspendi. Sio, mnaelewa? Kama mna majambo yenu na jambo lako ongelea kule, sio huku. Wewe pita kushoto. Na rangi yako ya kaniki ya kupendwa na waganga mshamba.
Wewe una maongezi gani?
Oa. Tula.
Mbogo, mimi ni mwanamke, inatakiwa niende kwenye matatizo. Alafu na huu msiba ni wa kila mtu. Sasa ukisema nisiende msibani sio vizuri, alafu kuna leo na kesho. Unaweza ukafa wewe nikafa mimi. Hivi ni nani atakaye kuja hapa msibani kweli mume wangu?
Wewe. Nishakukataza hakuna kwenda msibani. Kwanza nishaharibu huo msiba wenyewe. Sawa? Alafu cha pili kwanza ile familia kwanza ni wanga wanga kinoma kweli, yani wachawi wachawi kweli, vigagula vigagula kweli. Mpaka nawakataza kwa mama wake kwamba namaanisha. Alafu wewe unanichukulia poa Chioma, si ndio? Hmm? Au kwa sababu ya hilo jina la Chioma ndio kwamba nakupandisha kichwani. Sasa nisikilize. Sasa ole wako. Nisikie wala nikuone kwamba unaenda huko kwenye huo msiba nitakachokufanya. Oya, nitakukanda. Nitakubutua. Hey.
Lakini mume wangu Mbogo, shida ni za kila mtu. Acha kuwa na roho mbaya basi.
Hivi wewe unasikiliziaga wapi? Eh? Au niongelee wapi unisikie mimi, eh? Kwenye nini? Eh, kishundu uongee kwamba ndio uelewe au? Kwanza msiba wenyewe kwanza uweze, yani uweze kwanza mtu kafa kafaja hatujui. Yaani kwa mtu kwamba mtu kafa ghafla tu. Nisikilize. Sasa ukitoa hiyo milonjo yako hiyo, ukaenda huko msibani huko, afu nikukute wala nikuone. Oya, nitakachokufanya utakuja kuamini. Yaani nitakachokufanya hutakuja kuamini. Kama hicho kipindi kwamba kinakuzua hicho kipini, oya, nitakuongezea tobo lingine. Bila shaka umenielewa. Hakuna kwenda msibani. Tumeelewana? Msitizo uko pale pale. Sasa toe miguu yako nikuone sasa unaenda kwamba kupuyanga, nitakachokufanya hutakuja kuamini. Mpuuzi mmoja. Msema utakuja kufa wewe kizembe fala wewe. Tumeelewana? Sirudi tena.
Vipi kulikotoka? Hakuna mtu aliyekuona wakati tunakuja huku?
Sawa, ni shemeji yangu, hata akiniona kwani kuna shida?
Atu. Nilichokuita hapa ni kitu kimoja tu. Ile siku ambayo umenipigia mimi simu, kiukweli kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeingia kwenye moyo wangu. Yaani nianza kuwa na hisia na wewe. Moyo wangu ulianza kukupenda. Kiukweli nakupenda Atu, natamani uwe mpenzi wangu. Kama hutojali katika hilo.
Hivi Mselemu, unachokiongea unajitambua? Wewe si shemeji yangu wewe. Yaani hata Madina hajazikwa bado. Unaweza kupapalika tena huko nje. Mselemu, hebu jitambue basi. Madina mimi ni shoga yangu.
Atu. Madina tayari ameshakufa. Yaani sijui ni Madina gani ambayo unamzungumzia. Mtu akifa hawezi kurudi Atu. Na mimi nahitaji mtu akunifariji. Nahitaji mtu akunipenda, wa kunitoa katika mawazo ambayo ninayo. Na ndio maana nimeamua kuita yule rafiki yake unisaidie katika hilo. Mimi sioni kama kuna ubaya. Mapenzi yangu ndio yamenituma mimi kuja kwako Atu, nakupenda. Achana na Madina. Madina tayari ameshakufa yule. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Mselemu, jiheshimu. Yaani kama nilivyokuambia, Madina mimi ni shoga yangu. Yaani bora hata ungesubiria mtu azikwe, apumzike. Yaani hata hajazikwa, jamani. Kweli hapo unakuja kuamini kwamba wanaume kweli ni mbwa. Yaani kasoro babangu tu.
Kwanza nikatishe kauli yako kuniita mbwa. Mimi sio mbwa, kitu cha kwanza. Lakini uona nikawa na tabia ambazo zinafanana na mbwa kama unavyodai wewe. Ila sio neno zuri. Hisia zangu mimi hazinitumi kwamba wewe ndio uje kunitukana au kunidhalilisha. Hata mapenzi ni hisia ambayo zinaishi ndani ya moyo wa mtu. Inapofika hatua mpaka mwanaume anakufikishia hisia zake, basi jua ameitambua thamani yako. Mapenzi yangu tu na hisia zangu ndio sababu ya kukufuata wewe rafiki yake. Sasa sijaona kama kuna ubaya wewe kunitamkia maneno kama hayo. Atuelewe hisia zangu niwe na wewe nakupenda, nahitaji penzi lako. Halafu Waswahili wanasema kufa kufaana. Amekufa? Sasa hivi ni nafasi ya mtu mwingine ambaye ni wewe. Shida iko wapi sasa?
Sawa, lakini nina sharti.
Na ni sharti gani?
Nadhani pale mbele umeona kwamba kuna daftari la mchango. Ule mchango mimi sijatoa bado. Sasa basi, kama kweli unanipenda, kanilipia hela pale ya mchango.
Atu, kuhusu masuala ya pesa mimi kwangu sio tatizo. Sijui kuhusu masuala ya mchango, sijui masuala ya nini, sio tatizo. Shida kama uko tayari, tutoke sasa hivi, twende hata gesti ya nyuma hapo. Mimi nikafanya mambo yangu, nikachape fresh, nikija hapa mimi fresh, tunaona mtu anajua kama tumetoka kufanya chochote. Nitakulipia hiyo hela, shida iko wapi? Kikubwa ni utayari wako wewe tu. Mimi niko tayari.
Sawa. Ila sitaki mtu yoyote mimi hapa ajue kwamba mimi nimetoka na wewe.
Yaani katika masuala ya kutunza siri, mimi ni mtu mmoja perfect sana. Moyo wangu ni kichaka. Nitatunza hiyo siri na kuahidi. Kwa sababu nakupenda. Mbona nishindwe kutunza siri yako? Tunaweza kwenda?
Ah, sawa.
Tuondoke.
We Mselemu, Mselemu! Atu shemeji yako huyo, usiende naye. Jamani, kwa nini mnaniumiza mimi? Nawaona jamani, mnaniumiza. Mselemu! Yaani Mselemu kweli unaamua kunifanyia hivi Mselemu? Mselemu! Jamani. Kwani mapenzi yapoje jamani? Mapenzi yapoje jamani? Atu shemeji yako huyo, shemeji yako atu umesahau. Jamani, mapenzi kweli yananiumiza mimi. Yaani Mselemu ameona haitoshi kwa dada yangu, leo kwa rafiki yangu watu kweli. Ila mimi nawahakikishia kwamba mimi sijafa, na hiyo siku nitakaporudi aibu yenu itawakuta nyinyi, na hili sitolifumbia macho kamwe. Yoyote alihusika, yoyote alihusika, kuanzia kifo changu mpaka haya yote yameendelea, lazima nitadili naye. Hamwezi kuniumiza kiasi hichi, lakini kwani mnaniumiza hivi? Yaani mimi nimewakosea nini mpaka mnanifanyia yote haya? Basi kuniua mmeamua kuniua, sionekani na mtu yoyote, lakini bado pia hata kwenye mapenzi yangu mnaniingilia jamani. Tena wengine mlikuwa ni mashoga zangu kabisa, kufa na kuzikana. Kwa nini mnanifanyia hivi? Ah.
Mauzauza, mauzauza ya wanadamu, mimi sintochoka. Mauzauza.
Madina, acha kulia. Ukilia haikuletei faida yoyote. Wewe kaa, pambania nafsi yako ili uweze kurudi.
Nitafanya nini Kalunde? Hali ya kuwa watu hawawezi kuniona wala kunisikia. Nitafanya nini mimi eh? Acha nilie tu, labda nitoe machungu ya moyoni mwangu, lakini siwezi, sina jinsi yoyote ya kufanya.
Umefungwa kifungo cha siku 3, na ukileta masihala wakikuzika utakufa moja kwa moja.
Naomba unisaidie Kalunde, naomba unisaidie. Mimi sina msaada mwingine. Kalunde, nakutegemea wewe. Mimi sitaki kufa mwenzio, sitaki kufa. Kalunde, nisaidie, nisaidie mwenzio, nihurumie Kalunde. Mimi sitaki kufa mwenzako, sitaki kufa, nahitaji na mimi niishi. Naomba unisaidie tafadhali, nisaidie basi.
Kalunde, acha kiherehere, acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Bila shaka unataka kuingilia mipango yetu bila kutujua vizuri sisi ni wakina nani. Nataka nikuambie, kaa mbali na mipango yetu, na endapo kama hutasikia na ukafanya unavyotaka wewe, basi nitakunyosha.
Kalunde, usisahau wewe hapa ni mgeni. Umekuja tu kutembea. Usipende kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Na usipojirekebisha tutakurudisha bahari ya saba. Ninakuonya, kaa mbali na hili.
Sikilizeni nyinyi wachawi wa ajabu ajabu. Hamnitishi kwa chochote. Mimi mwenyewe vile vile nina nguvu za kutosha. Hamnibabaishi na siwaogopi. Nitawafanyia kitu chochote kibaya.
Nilichokiona ni kweli ama mbona siamini macho yangu? Kwa hiyo mama mdogo pamoja na shangazi wao ndio wahusika katika hili. Hapo sasa naanza kupata picha. Lakini nimewakosea nini? Kwa nini wameamua kunifanyia hivi? Mbona ni watu ambao nilikuwa nawaamini sana. Watalipa katika hili. Na hapa watalipa katika hili. Sitoacha kamwe, sitoacha. Wao kunifanyia mimi ubaya. Kwani mimi nimewakosea nini mimi? Yaani bora hata ubaya ningefanywa na mtu yeyote wa jirani, labda undugu wa mbali, shangazi yangu mimi, mamangu mdogo ambaye alikuwa ananipenda. Imeniumiza sana yeye. Sitoacha shangazi popote ulipo, sitakuacha na mama mdogo. Ni watu wabaya. Kwa nini mmeamua kupoteza maisha yangu? Kwa nini mmekatisha ndoto zangu?
Mauzauza, mauzauza ya wanadamu, mi sintochoka. Mauzauza, mauzauza, mi bado napambana. Sifi leo.
Jamani.
Wewe, hivi kwa nini unataka kutuharibia mipango yetu?
Jamani, jamani basi naombeni kwanza mniache jamani.
Kwa nini unataka kutuharibia mipango yetu? Mimi nakuuliza wewe.
Jamani basi naombeni kwanza jamani. Niacheni kwanza jamani tuyajenge jamani.
Wewe pale ulikuwa unafanya nini? Tulikuwa tuna uwezo wa kukufanya chochote tunachokitaka pale, lakini tumekuleta hapa ili tuweze kuongea sisi na wewe ambao tunajuana katika huu ulimwengu wetu.
Kalunde, umetukosea sana. Na kwa hili hatutakuacha duniani. Na adhabu yako tunakupeleka bahari ya saba sasa hivi.
Kitu msichokijua. Nyie si mmemfunga Madina siku 3 na hamjui alipo.
Sasa mimi pale nilikuwa naongea naye na kaona kila kitu mlichokuwa mnakifanya pale, na sio kuona tu, na pia amesikia kila kitu chakua mnakizungumza pale. Si mnataka mnirudishe bahari ya saba? Mimi nitarudi, lakini nikirudi nitakuja na dawa nimpe Madina. Nikishampa akimeza tu kidogo anapona, anarudi upya. Nyinyi habari yenu kwisha.
Kalunde, nisikilize nikwambie. Sisi hapa hatukuwa na lengo la kufanya kitu kibaya chochote kile. Dhamira yetu ya kukuleta hapa ni kuweza kuongea tu vizuri sisi na wewe, ili tuweze kuelewana, uweze kutuacha sisi tuweze kuendelea na mipango yetu. Na huo ndio mpango wetu, hatukuwa na jambo baya lolote lile ambalo tulikuwa tunataka kukufanyia. Kwa hiyo tunaweza tukalizungumza hili, na kama una chochote kile ambacho unahitaji tutakupatia ili uweze kutuacha sisi tuendelee na mipango yetu, si ndio?
Sawa sawa kabisa, hujakosea. Hilo ndo lengo letu Kalunde.
Kama mnataka tusaidizane, mimi nataka kwanza niwavue huo uchawi, kwa sababu mnawatesa sana watu duniani.
Nyie vipi? Mbona wangu wangu hivyo kama vile mmekimbizwa huko? Kuna nini?
Wewe acha tu blaza. Kazi imekuwa ngumu. Uweze amini, tumechimba kaburi la kwanza limejaa maji. Tumechimba kaburi la pili limejaa maji. Hadi la tatu nao pia limejaa maji.
Alafu na katika harakati ya kuchimba kaburi la nne tumekutana na dudu kama hapa.
Nimekuta nyoka huyo.
Dudu gani hilo?
Kabla.
Nyie acheni wenge. Inawezekana bapa hilo ambalo limekuja huko ndio limewazidi kuwavuruga. Haiwezekani mkaniletea mambo kama hayo na wakati mnajua kazi itakuwa imeisha na mambo yaende vizuri kabisa.
Kwani baba gani unaliongelea wewe?
Si nimemtuma MT awaletee bapa kwa ajili ya kufanya kazi vizuri makaburini.
MT? Hapana, hujamuona. Yaani huwezi amini tumepiga kazi macho makavu mpaka saa hizi MT hajamuona, hajui yuko wapi.
Kazi nilowapa ina umuhimu mkubwa ili tuweze kukamilisha hili swala la ndani. Wanataka mpaka mambo yabadilike huko ndani afu tuanze kukimbiana hapa.
Hivi blaza, hiyo shughuli umeiona kule? Wewe fikiria, unachimba kaburi la kwanza inajaa maji, la pili maji, la tatu, la nne ndio vile unaona nyoka. Wewe ungekaa. Hii kazi ishakuwa ngumu blaza. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumemwacha Tom kule juu. Wewe kama malizane na Tom, ishu nyingine mtajua nyie. Hii kazi hatuwezi, tutembee.
Mbona nashindwa kuelewa. Hivi ni kweli Bikaidi ni mchawi au na mawenge tu? Yaani ghafla tu nashangaa kitu puu mbele. Bikaindi. Bikaindi. Hivi na kuhusu huo mpango, huu ni mpango gani waliomfanyia Madina? Mbona nashindwa kuelewa? Kila ningekaa nikitafakari sipati kabisa jibu kwa kitu ambacho kimenitokea leo.
Yaani sipate jibu kabisa. Ndio maana nimeamua nichukue hili bapa nipige akili yangu ikae sawa, maana naona kama akili yangu haipo sawa vile. Alo, ukipata vitu kama hivi kama vinne hivi mayai, yaani una enjoy na life hivi. Lakini kile kitu ambacho nimekutana nacho leo hivi ni ndoto ama wenge? Mbona nashindwa kuelewa kabisa.
Wewe safari yako tunaijua vizuri. Acha kwenda kununua kitu ambacho unataka kwenda kununua. Ni marufuku kwenye kaburi la Madina kukanyaga na pombe. Na ole wako ufike na pombe pale kwenye kaburi la Madina utuharibie mipango yetu, tutakuchakaza.
MT, zingatia ambacho umeambiwa hapa. Ni marufuku kukanyaga na pombe kwenye kaburi la Madina, na usipotekeleza hilo agizo tutakupa adhabu kubwa sana. Adhabu yake utakuwa mfupi zaidi ya hapo, maana hiyo pombe itavuruga mipango yetu yote.
Rudi ulipotoka.
Potea!
Basi anyway, basi ngoja niendelee kunywa hii kitu changu hiki na hizi kitaniweka akili yangu ikakaa sawa. Alo, na enjoy sana. Yaani na enjoy.
Una matatizo gani ndugu yangu? Mimi nilikuwa nakuja huko makaburini na shangaa unakuja mbio mbio, kuna nini?
Sio kama kitu blaza. Ndugu yangu bwana upenda ndugu yangu, sawa? Kazi yako ndugu yangu ni ngumu kinoma ni. Mimi sikufichi blaza. Tafuta watu wengine. Haiwezekani sisi tumeshimba kaburi la kwanza maji yamejaa hivi. Kaburi la pili maji. Nikamwambia wanangu tusipoe. Takuwa labda ni hali tu ya hali sababu mvua imenyesha. Tuchimbe kaburi la nne. Kichotukuta ndugu yangu. Labda ukajione mwenyewe. Nimetoka bonge la joka. Sikufichi ndugu yangu. Hapa nilipo ndugu yangu hapa sijui watu wenzangu wako wapi. Kila mtu akibenchi yake. Kwa kufanya hapa ndugu yangu, tafuta watu wengine. Mimi ugali wangu wewe naupenda. Ni sawa ule mpu wako ule. Tumeshinda vizuri sana hapa mtaani. Alikuwa mtu mwenye upendo, mtu mwenye kusikiliza. Lakini kweli ndugu yangu, hapana. Huu msiba wenu blaza, unaomba kushikina sana. Sio kitu cha kawaida, tumefanya hizi kazi kwa muda mrefu sana. Jambo lije kututokea. Hatuwezi blaza. Tutaenda watu wengine.
Mungu, hebu naomba usinieleleze hivyo jamani. Kwa nini ni hivi? Kila kitu kinakuwa kigumu. Nyumbani shida. Huku napo majanga ndo kama hivi yaishi. Kwani nimekosea wapi mimi jamani kama mjomba? Au kwa mjomba ndo tatizo jamani?
Mimi nachoka jamani.
Wewe si ndio unaleta kielele Madina asizikwe? Sasa tunakuua wewe na utazikwa wewe.